Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Serikali imepokea vifaa vya kufundishia katika chuo cha VETA cha Nyakato jijini Mwanza. Vifaa hivyo ni vya thamani ya dola za Canada 40,000 sawa na shilingi milioni 68 za Kitanzania. Akizungumza kwenye hafla ya kukabidhi vifaa hivyo Septemba 18 mwaka 2018 katika chuo hicho cha VETA, makamu mkuu wa chuo hicho Martin Lubango amesema hii ilikuwa ni ahadi kutoka nchi ya Canada kupitia mradi wake wa The Improving Skills Training for Employment Program ISTEP.
Leo hii tumemaliza mradi ulioitwa iStep 1. iStep 1 ni mradi wa serikali ya Canada kupitia ubalozi wao, ambapo walituunganisha na vyuo vya nchini kwao, chuo cha Rockies na chuo cha Komusum, ambavyo tumefanya kazi pamoja kama wabia katika kuboresha swala zima la mafunzo ya ufundi katika vyuo vya ufundi. Mradi huu katika vyuo mbalimbali vya VETA na ambavyo sio vya VETA, lakini kwa Mwanza tuko katika chuo cha VETA Mwanza. Kwa hiyo wenzetu wameshakamilisha tayari ahadi yao na tumepokea vifaa vyenye thamani ya dola za Canada 40,000 ambayo ni sawa na pesa Tanzania kama shilingi milioni 68 hivi. Na mradi huu umekamilika, lakini kwa upande wa Tanzania bado, ingawa katika mwaka wa fedha ujao tumeahidiwa kupangiwa fedha kwa ajili ya kujenga karakana hiyo. Kwa hiyo vijana wataweza kupata mafunzo ambayo yatawapatia fursa ya kuajiriwa katika viwanda vinavyojengwa, katika migodi na katika barabara zinazojengwa.
Mradi huo ni wa miaka 6 na ni kwa ajili ya kuboresha maarifa katika vyuo vya anuai na ujuzi ambao utawasaidia wanafunzi katika kupata au kujiajiri baada ya kuhitimu mafunzo kwenye vituo na sekta za utalii. Kwa upande wake, Steven Kijazi, mwakilishi wa balozi wa Canada, anasema Canada imekuwa ikifanya kazi na chuo cha VETA Mwanza kwa kutoa mafunzo mbalimbali kwa wanafunzi wa VETA pamoja na vifaa vya kufundishia.
Utaratibu wetu wa kazi ni kwamba inatokana na mahitaji ya walengwa pamoja na upatikanaji wa fedha na mikakati ya serikali ya Canada pamoja na Tanzania. Kwa tunaamini kwamba kwa hiki ambacho kimefanyika, kama yatajitokeza mahitaji mengine, ikionekana kwamba kuna uhitaji, basi itawasilishwa kama mpango, kama ombi la mradi, na hilo litaweza kuangaliwa au kupewa kipaumbele kutokana na upatikanaji wa fedha pamoja na vipaumbele vingine.
Aidha, mwenyekiti wa bodi ya VETA kanda ya Ziwa, Juma Mokili, mbali na kuishukuru serikali ya Canada, anasema ni wajibu wa wanafunzi kuhakikisha kwamba wanatumia fursa hiyo vilivyo ili kuonyesha matunda na bidii walioiweka wakiwa bado vyuoni.
Na mmesikia tulivyopewa sifa sisi VETA tofauti na wale wengine, si ndio? Kwa hiyo twende tufanye kazi kwa kuzingatia uweledi, kwa kuzingatia uzoefu na kwa umakini mkubwa, na kubwa zaidi uaminifu na uadilifu. Ukiacha viwanda hivyo vya kati na vikubwa, tunavyo viwanda vidogo vidogo ambavyo kwa takwimu za kufikia leo viko zaidi ya 1,700, na hivi vyote vinategemea ujuzi mlioupata hapa mwende kufanyia kazi. Kwa hiyo huo ni uhakika kwamba ajira ipo.
Mmoja kati ya wanafunzi wa VETA Mwanza, Fortunatus Foli, anasema kutokana na mafunzo aliyoyapata chuoni hapo, ikiwemo mitambo iliyonunuliwa na serikali ya Canada, imempa ujuzi mkubwa na ana uhakika wa kupata ajira popote pale, ikiwemo migodini.
Naweza nikaoperate mtambo ambao unatumia hydraulic system na nikazalisha nguvu kazi na iliyoweza kufanya construction maybe ya barabara hata katika migodini. Maybe hata kama kwenye upande wa excavator na uwezo na idea ya kutosha.
Kutoka chuo cha VETA Nyakato jijini Mwanza, nikiripotia MCL Digital, jina langu ni Jonathan Musa.